Ewe uloghurika na dunia, unadanganyika na starehe za dunia. Wandhur ila man hawa dunya liyajmaaha hal raha minha bighairi alqutni walkafani. Kama unadanganywa na starehe za dunia, mtizame huyu ambaye tumemzika. Je, ameondoka na nini katika vile alivyokuwa anavikimbilia, anaviendea mbio mpaka vikamsahaulisha Allahu Akbar? Kaondoka na nini? Euro, dola, franc, Deutschmark, sterling pound, nini ameondoka nacho? Hakuna. Kila kitu anaacha hapa duniani. Na Sayyidina Ali anasema idha mata ibnu adam, idha mata ibnu adam, akifa mwanadamu, baka alaihi mawdi'an, Muislamu huliliwa na mahala pawili. Kuna sehemu mbili huwa zinamlilia sana, mawdhi'un fil ardi wa mawdhi'un fis sama. Sehemu ya kwanza iko hapa duniani, sehemu ya pili iko mbinguni. Amma mawdhi'un fis sama, sehemu ya mbinguni inayomlilia Muislamu, mawdhi'u sukuni ruhi, pale mahali ambapo roho yake inaenda kukaa, pale panalia, panasema njoo haraka, natamani ufike, roho ya mcha Mungu uliokuwa unamtii Mwenyezi Mungu, nipate baraka, njoo haraka. Sehemu yako pale mbinguni inalia. Aw amma mawdhi'un fil ardh, sehemu inayolia katika ardhi, mawdhi'u sujudik, pale mahali kila siku wewe ulikuwa unasujudu, unaswali, lakini siku ukifa inakuuliza aina hadha al-abd, yule mtu alikuwa anasali hapa yuko wapi leo? Leo ameondoka. Inamisi, inakumisi ile sehemu, inalia kwa sababu umekufa. Kila siku ulikuwa ukisali hapa, ukisujudu hapa, ikifarajika sehemu hii kwa sababu ni baba lako la uso, subhana rabbiyal a'la. Wewe leo umeondoka, sehemu ile inalia, inalia kwa sababu yatafaqaduk, imekumisi sana. Ndugu yangu Muislamu, kijana, usibabaishwe na starehe za dunia. Starehe za dunia hazidumu. Starehe za dunia ni za kudanganya. Starehe za dunia zinatuua, zinatumaliza. Turudi kwa Allah, turudi kwa Mungu, tuipiganie dini yetu, tuisimamishe, tuwe wacha Mungu, tumwabudu Mungu, tutapata furaha katika maisha ya dini na dunia na akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawza almustaghfirina wa ya najata taibina. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.